Mimi naitwa Mwalimu Zawadi Msambwa, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Mbambabay. Shule ya sekondari ya Mbambabay ilianza mwaka 2005 ikiwa na kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Ilipofika 2016 shule ya sekondari Mbambabay ilianza kuchukua wanafunzi wa kidato cha tano na kidato cha sita. Shule hii katika mazingira mazuri, ina majengo ya kujitosheleza, madarasa ya kutosha, tuna ukumbi mzuri sana unaitwa Kassim Majaliwa, tuna mabweni ambao kwa sasa anajitosheleza kwa wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita. Tuna walimu wa kutosha. Shule ina wanafunzi 390. Kwa kidato cha tano na cha sita ni wasichana, lakini kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne ni mchanganyiko. Kutoka 2016 mpaka sasa tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa bweni, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa ukumbi na jiko, lakini ujenzi wa jengo la utawala na maktaba. Hata hivyo kwenye jengo la maktaba na utawala bado halijakamilisha. Wakati ujenzi wa lile jengo la ghorofa lilitakiwa liletewe shilingi milioni 341. Kwa hiyo tuna uhakika na tunaamini serikali ya Mama Dr. Samia watatusaidia tu tupate nyongeza hizo pesa ili hilo jengo la utawala liweze kukamilika kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kujiandalia pamoja na kufundishia.
Kwa majina naitwa Mesia Alois Mwangala, natokea kidato cha sita mchepuo HGL, ni mwanafunzi wa Mbambabay Sekondari. Najivunia kusoma katika shule hii kwa sababu ina supportive environment kwa ajili ya mwanafunzi kusoma. Kuna mabweni, kuna madarasa, kuna elimu na material mbalimbali zinazotunufaisha sisi katika kusoma. Serikali imetusaidia katika kuleta vitabu mbalimbali, mfano wa vitabu vya tai katika mchepuo wa geography na language ambavyo vinatusaidia sisi kusoma na kutafuta material mbalimbali nje na yale ambayo mwalimu anatufundisha tukiwa darasani. Lakini pia tuna mabweni ambayo yana vitanda vya kujitosheleza na ambayo kila mmoja anapata kitanda chake binafsi kwa ajili ya kujipumzisha. Aidha ukiwa umechoka darasani au kama darasani hakuna umeme, unaweza kwenda bwenini kusoma kwa sola yako ukiwa kitandani kwako. Lakini pia kuna madarasa ambayo kuna madawati na viti ambavyo tunasaidia sisi kusoma, ambapo kila mmoja anakuwa na kiti chake binafsi.